السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر، يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika juma lililopita tulimzungumzia khalifa wa nne Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajha. Sayyiduna Ali akitajwa hutajwa baada yake neno karrama Allahu wajha. Na hapa napenda nipaweke wazi kidogo. Huenda ukasikia pengine haifai Sayyidina Ali kuitwa kwa jina kama hili ama laqab kama hii, lakini kihakika tukirudi katika mama wa vitabu vya sunna ama tukirudi katika vitabu mbalimbali vya sunna, utapata Sayyidina Ali anapewa laqab kama hii. Ukienda katika musannaf ya al-Imam Ibn Abi Shayba anatajwa Ali, alafu kuna karrama Allahu wajhahu baada yake. Ukirudi katika Mustadrak ya al-Imam al-Hakim utapata vile vile zaidi ya mara moja. Bali ukirudi katika Sunan an-Nasa'i utapata, katika Sunan al-Kubra cha al-Imam al-Baihaqi utapata hivyo hivyo, katika Musnad ya Imam Ahmad utapata. Yani vitabu vikubwa vikubwa vya hadithi ambavyo kwamba tuvitegemea ni vyetu sisi kama Ahlus Sunna, si vya Mashia, vetu sisi Ahlu Sunna, aima wakubwa kama kina al-Imam Ahmad na al-Imam an-Nasai na wengineo, wakimtaja Sayyidina Ali ama akitajwa Sayyidina Ali inakuja karramallahu wajhahu baada yake. Kwa hivyo usiambiwe kwa hili ni jambo haswa kwa Mashia ama Mashia ndio waliolianzisha, la, kwetu Ahlu Sunna lipo Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Na kama vile Sayyidina Abu Bakar ana lakabi as-Siddiq, Sayyidina Umar ana lakabi al-Faruq, Sayyidina Uthman ana lakabi Dhun-Nurain. Kwa nini wote hawa wawe na alqab, Sayyidina Ali awe hafai kuwa na laqab? Kwani Sayyidina Ali, ama pengine mtu aweza kukwambia, lakini ukisema Ali anaambiwa karramallahu wajha, Mwenyezi Mungu aukirimu uso wake kwa sababu hajasujudia sanamu, na Sayyidina Bakar pia hajasujudia sanamu, mbona usiseme Abu Bakar karramallahu wajha? Tuweni makini. Ukisema hivyo Sayyidina Bakar anaitwa Siddiq kwa kumsadikisha Mtume, sio? Kwa Sayyidina Ali hakumsadikisha Mtume? Kwani Sayyidina Umar hakumsadikisha Mtume? Sayyidina Uthman hakumsadikisha Mtume? Wote hao. Mbona usiseme Umar as-Siddiq? Mbona usiseme Uthman as-Siddiq? Taibu, ukisema Uthman Dhun-Nurain, mwenye nuru mbili, ni kwa sababu gani? Alioa mabinti wawili, sio wa Mtume swalla salam. Sayyidina Ali hakuwa binti wa Mtume, ameoa, sio binti wa Mtume. Mbona siitwe Ali Dhun-Nur? Hata kama ni binti mmoja, nuru moja anayo. Kwa hivyo ni alqab, kila mmoja ana yake ambayo kwamba ya kumaizisha, ya kumjulisha, ili kila mmoja aweze kutambulikana na lakabi yake. Lakini hakuna kosa lolote katika lakab kama hiyo. Bali na vile vile ukisema alayhi salam, Ali alayhi salam, ama yoyote katika Ahlul Bait ukataja ukasema alayhi salam, pia hakuna makosa yoyote, Imekaririka katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari, ambacho kwamba ndio kitabu sahihi zaidi baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kwetu kama Ahlu Sunna. Imekaririka alayhi salam mara 34. Sikutaji vitabu vingine, Bukhari peke yake mara 34 anatajwa Ali alayhi salam, Fatima alayha salam, Hasan al-Husain alayhi salam. Kwa hivyo ni mambo ambayo kwamba yako kwetu sisi wenyewe Ahlu Sunnati wal Jamaa. Sayyidina Ali karramallahu wajha Sayyidina Ali alayhi salam. Baada ya kufariki ama kudungwa kisu Sayyidina Ali radhiallahu anhu, akawakusanya watoto wake, akawa anawapa nasiha, akawaambia ittaqullaha wala tamutunna illa wa antum muslimun, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala msifariki isipokuwa na nyinyi ni Waislamu. Akawaambia wa'tasimu billahi jamia, anawapa wasia wa kushikana wawe ni kitu kimoja. Akawapa wasia mbalimbali, shikamaneni na Qur'ani, maskini wekeni karibu, angalieni haja zao muwakidhie. Radhiyallahu anhu wa ardah. Sayyiduna Ali akafariki, akabaiiwa khalifa wa tano, na ndo maudhui ya khutba yetu ya leo. Linaweza kuwa ni geni kwa wengine kusikia khalifa wa tano, kwa sababu tumezoea makhalifa wanne, wakitajwa makhalifa hutajwa ni wanne. Ama linaweza kuwa si geni kwa wengine, lakini akitajwa khalifa wa tano akawa sio yule ambaye tutamzungumzia leo. Akitajwa khalifa tano, mtu anajua moja kwa moja ni Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu wa arda. Lakini kiuhakika na kwa nasi, sisi tunasema tunakwenda na nusus, hatuendi na ahdath. Kwa nasi ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, yupo khalifa watano, na wakitajwa kwa idadi inakusudiwa khilafa ala minhaji nubuwa, kwa kufuata mfumo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu imekuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Majah na al-Imam At-Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-khilafatu 30 sana, ukhalifa utakuwa miaka 30 peke yake. Thumma yakunu ba'da dhalika mulka, baada ya hapo itakuwa ni ufalme, ni uongozi wa ufalme tu. Lakini khilafa ala minhaji nubuwa, wataitwa ni makhalifa wale, lakini khilafa ya kihakika inayofuata manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni miaka mingapi? Miaka 30. Ukiangalia muda aliokaa Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar na Sayyiduna Uthman na Sayyiduna Ali ni miaka 29 na miezi 6. Miaka 29 na miezi 6. Na Mtume ametuambia khilafa ni miaka mingapi? 30. Baada ya kufariki Sayyiduna Ali akapewa bai'a Sayyiduna Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu, mtoto wa Sayyiduna Ali, raihanatu nabii sallallahu alayhi wasallam, sibtu rasulillah. Sayyiduna Al-Hasan akabai'iwa kama khalifa na akakaa kwa muda wa miezi 6 peke yake, kisha akawachana na khilafa akamwachia Muawiya ibn Abi Sufyan. Tuweni makini, amekaa muda wa miezi mingapi? Misita. Na wale miaka 29 na miezi 6, miaka 30 ile aloizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio imetimia kwa kuacha Hasan nini? Khilafa, tanazul. Sayyidina al-Hasan ibn Ali alitanazal na khilafa katika mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 41. Mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 41, na Mtume alifariki Rabiul Awwal mwaka wa 11 Hijiria. Sasa mwaka wa 11 mpaka mwaka 41 imekamilika miaka 30. Kwa hivyo kwa nasi ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yupo khalifa wa tano, naye si mwingine ni Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu warda. Naam, Sayyiduna Umar Ibn Abdul Aziz alikuwa ni khalifa mwenye kutenda haki, mwenye kufuata uadilifu. Bila shaka alifuata minhaji ya wale makhalifa waliokuwa kabla yake, lakini sio yeye khalifa wa tano. Khalifa wa tano ni Al-Hasan ibn Ali. Kati ya kufariki Sayyidina Ali na kuja Umar ibn Abdul Aziz kumepita viongozi wengi sana. Amepita Muawiya, amepita mtoto wake Yazid, amepita Marwan ibn al-Hakam, amepita Al-Walid ibn Abdul Malik, amepita Al-Walid ibn Abdul Malik, Hisham, Salman. Wamepita wengi katika viongozi mpaka kuja Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hivyo khalifa wa tano ni Sayyiduna Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu, mtoto wa Sayyiduna Ali, mtoto wa binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Fatima az-Zahra. Babu yake ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ammi yake ni Jaafar dhun-Nurain, ndugu yake ni Al-Husayn. Nasabun kaanna alayhi min shamsi duha nura wa min falaki sabahi amuda. Fakhri ya kutosha hii. Angalia waliomzunguka nani.
Baba yake nani? Babu yake nani? Mama yake nani? Ndugu yake nani? Ammi yake ni nani? Hakuna sharaf kubwa kama hii. Radhiyallahu anhu wa ardah. Alizaliwa mwaka wa 3 wa Hijiria katika mwezi wa Ramadhani, Sayyiduna al-Hasan radhiyallahu anhu. Na alipozaliwa babake alimuita kwa jina lingine. Riwaya inasema alimuita Harb, na riwaya nyingine inasemekana alimuita Jaafar ama Hamza. Hussein akaitwa Jaafar. Na hadithi imekuja katika Mu'jam ya al-Imam at-Tabarani, Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye akamwambia Ali, walete watoto. Uwaita nani? Nimemuita Jaafar ama nimemuita Hamza. Akamwambia inni umirtu an ughayyira isma hadhaini alwaladain, mimi nimeamrishwa, na weka khati 10 hapa chini ya neno nimeamrishwa, mimi nimeamrishwa nibadilishe majina ya hawa watoto. Anapoamrishwa Mtume anaamrishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kana kwamba jina la Hasan na Hussein ni majina ambayo kwamba yametoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakhri ya kutosha. Nani alioitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bali hakuna mtu aliyeitwa Hasan kabla yake. Yeye ndo wa kwanza katika huu ulimwengu kutoka umbo Sayyiduna Adam mpaka kuzaliwa yeye ni wa kwanza yeye kuitwa Hasan radhiallahu anhu wardah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpenda sana. Akija kama ilivyokuja katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib katika sahihi ya Imam al-Bukhari, anasema siku hiyo Hasan anakuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akambeba katika bega lake, alafu akasema Allahumma inni uhibbu fa ahibba wa ahibba man yuhibbu. Ambia ya Rabbi, mimi nampenda huyu mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali, asema ya Rabbi, mimi nampenda, ya Rabbi mpende na mpende atakayempenda. Kwa shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukiwa una mahaba ya Sayyidina al-Hasan ndani ya moyo wako, basi utapata dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kupendwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Al-Bara ibn Azib. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana mjukuu wake kama huyu, akimbeba, akimbusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimnusa, akipenda harufu yake, yeye pamoja na Al-Hussein, akisema kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari, asema huma raihanataya min ad-dunya, hawa ndo mirehani yangu katika dunia. Mrehani ni mti ambao kwamba unajulikana kwa harufu nzuri. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam asema hawa ndio mirehani yangu katika hii dunia. Allah Allah, mrehani hunuswa, uvutwe ile, unuswa ile harufu nzuri, sio ukatwa, haukatwi ukaenda ukamalizwa. Watu badili ya kukaa nao kwa uzuri walikwenda wakawaua watoto ama wajukuu hawa wa Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapenda, na ukifuata sira ya maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona vile vile namna gani walikuwa wakiwapenda kama tutakavyoashiria huko mbele. Sayyiduna al-Hasan radhiyallahu anhu alikuwa ndio ashbahu nnasi bi Rasulillah, kama ilivyokuja katika hadithi. Hakuna mtu aliyekuwa anafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Sayyiduna al-Hasan. Na ndio safari moja Sayyiduna Ali anatembea na mwanawe al-Hasan, wanapambana na Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu. Sayyiduna Abu Bakr anamwambia bi abi shabihun bin nabi la bika ya Ali. Ambia afdihi bi abi shabihun bin nabi, amefanana na Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, la bika ya Ali, hajafanana na wewe ewe Ali radhiyallahu anhum wa ardah. Kwa hivyo alikuwa ni ashbahu nasi bi Rasulillah, alikuwa ndio mtu ambaye kwamba anafanana zaidi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kufanana hakubakia katika sura na maumbile peke yake, bali vile vile katika tabia alikuwa anafuata khatawati za babu yake Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alikuwa katika ibada yuko mstari wa mbele, akisimama kwenda kuswali uso ushabadilika, yuko katika hali nyingine kabisa. Bali alikwenda haj mara 25 kwa miguu, na sio kuwa hana kipando, ngamia alikuwa nao na alikuwa wakienda na yeye katika huo msafara, alikuwa hapandi Sayyiduna al-Hasan, alikuwa akienda kwa miguu mara 25 anakwenda kuhiji kwa kutumia miguu yake radhiallahu anhu wa ardah. Ukija katika kunufaisha waja, alikuwa penda kuhudumikia watu na kukidhi haja za watu. Mwisho alikuwa akisema inna qadaa hajati akhin li fillah ahabbu ilayya min i'tikafi shahr, asema kukidhi haja ya ndugu yangu kwa Mwenyezi Mungu ama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumkidhia haja yake ni yenye kupendekeza zaidi kwangu kuliko kufanya itikafu mwezi mzima.
Yani bora kumkidhia mtu haja kwangu kuliko kukaa i'tikafu mwezi mzima. Na vile vile alikuwa akisema radiyallahu anhu wa arda, inna hawaija nasi ilaikum min ni'amillahi alaikum fala tamallu ni'am fatanqaliba niqama. Asema inna hawaija nasi ilaikum, hakika haja za watu kwenu nyinyi. Mtu anapokuja ana haja na wewe mkidhie. Inna hawaija nasi ilaikum, asema min ni'amillahi alaikum, ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi. Yani mtu anapokuwa anakuja ama kunapokuja watu kwako wewe kutaka kukidhiwa haja zao, hiyo ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema fala tamallu ni'am, msizichoke neema. Mkizichoka fatankaliba nikama, zitageuka zitakuwa ni nikma badala ya kuwa ni neema. Naam, na kama alivyosema Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, inna lillahi ibadan khassahum bimanafi'in nas, inna lillahi ibadan khassahum bin-ni'ami limanafi'in nas yuqirruhum ma badhaluha fa idha mana'uha naza'aha minhum thumma hawalaha ila ghairihim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu anawaja, amewakirimu, amewapa Mwenyezi Mungu, amewafungulia milango ya riziki. Kwa nini? Limanafi'il ibad ama limanafi'in nas, ili wanufaishe watu, sio wabaki nacho wao wawe ni wachoyo peke yake. Asema yuqirruhum ma badhaluha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwabakisha katika hali hiyo hiyo inapokuwa wanatoa, wanawasaidia watu. Fa idha manauha, wakianza kuzuia, wakiwa hawataki kusaidia, asema nazaaha minhum, Mwenyezi Mungu huwapokonya neema kama ile. Thumma hawalaha ila ghairihim, kisha akaibadilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampelekea mja mwingine katika waja wake, akampokonya mja kama yule. Kwa hivyo ni neema kubwa kama hiyo ambayo kwamba unapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusakhirishia watu kuja kutaka msaada kutoka kwako, usichoke. Fala tamallu, kama anavyosema Sayyiduna Al-Hasan radhiyallahu anhu. Alikuwa ni karim, alikuwa akitoa, na hii ndio ya kwenye kumfikisha mtu daraja za juu. Mtu anaweza kuwa na sifa zote, lakini anaposifika na ubakhili huwa ameharibu kila kitu. Ukarimu ndo daraja ya juu aliyokuwa akisifika nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema kana Rasulullah ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndio ajwadu an-nas, hakuna ampataye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutoa, na ndivyo alivyokuwa Sayyiduna al-Hasan radhiyallahu anhu wa arda. Anayekuja harudishwi patupu, bali anataja al-Imam adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala asema safari moja amekuja bwana kwa Sayyiduna al-Hasan, alikuwa yupo karibu na mtu yuwamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe 10,000. Amsikia mtu yuwaomba apate nini? Apate 10,000. Pale pale akaenda akazichukua 10,000 akamletea mtu kama yule. Na alipokuwa Zaid ibn Haritha ama Usama ibn Zaid alipokuwa yuko karibu na kufa kukata roho, Sayyidina al-Hasan amekwenda kumtembelea Sayyiduna Usama, anamwambia mimi nina deni, nina uzito katika shingo yangu, nina deni la 60,000. Sayyidina al-Hasan anamwambia deni hilo juu yangu, mimi nitakulipia, radhiyallahu anhu wa ardah. Bali ilikuwa ikifika daraja kama wanavyotaja maulama, anaweza kuja mtu na karatasi yake, ana haja yake, anamletea Sayyidina al-Hasan. Wengine wanaona uzito kutamka kwa ulimi, analeta karatasi, basi Sayyidina al-Hasan kabla ya kuisoma amwambia tayari haja yako tushakukidhia. Hajaisoma, hajui ni ndogo ni kubwa, ataiweza haiwezi, asema haja yako tushakukidhia. Watu wakimshangaa akimwambia Imam, huyu isomi basi kwanza ukajua haja yake. Sikiza maneno alivyokuwa ni mazito, asema naona uzito huyu bwana ahisi udhalilifu kwa ule muda ambao kwamba mimi nitakaa kusoma barua yake na yeye ananisubiri. Allah, ule muda ambao kwamba mimi nitakaa nasoma ile haja yake, yeye ananisubiri, sio? Sitaki yule bwana ahisi udhalilifu kwa kipande kama kile. Ni muda gani? Muda mdogo pengine, lakini angalia namna walivyorithi kutoka kwa babu yao. Usishangae kwa hivyo ukimwona amepambika na sifa kama hizi, ni kwa sababu nini? Lilfar'i hukm al-asl. Far'i siku zote kitagaa nacho huchukua hukumu ya nini? Ya asli. Kwa hivyo radhiyallahu anhu wa arda, alikuwa ni mtu ambaye kwamba amefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maumbile na vile vile katika tabia, radhiyallahu anhu wa arda. Sayyiduna al-Hasan ibn Ali yeye ndo alobaiiwa kwa khilafa baada ya kufariki Sayyiduna Ali babake radhiyallahu anhu wa arda. Akakaa muda wa miezi 6. Lakini somo kubwa ambalo kwamba tunakuja kulipata kwa Sayyiduna al-Hasan, Muawiya ibn Abi Sufyan hakukubali kumbaya. Hakukubali kumbaya nini? Sayyiduna al-Hasan.
Na kadhia inaendelea ni ile ile ya kuuliwa Sayyiduna Uthman, bado kwa takikana damu ya Sayyiduna Uthman kufanywa kisasi, wauliwe walomuua Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Sayyiduna Al-Hasan alipoona kadhia italeta vita tena, kushapiganwa siku nyingi, damu zishamwagika nyingi, Sayyiduna Al-Hasan akatanazal, akawachana na khilafa, akasema namwachia mimi Muawiya. Sayyiduna Al-Hasan akatanazal, na hii imetajwa tayari kitambo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Hii mawqif ya Sayyidina Al-Hasan kuacha khilafa kumwachia Muawiya tayari ishatajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari. Mtume asema inna ibni hadha sayyid wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn 'azimatayn min al-muslimin, hakika mtoto wangu huyu ni sayyid, ni bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita mjukuu wake Al-Hasan nini? Sayyid. Inna ibni hadha sayyid, huyu ni bwana. Ubwana wake upo wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaubainisha, anasema sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn 'azimatayn min almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasuluhisha kwa kupitia yeye kati ya mapote mawili, kati ya makundi mawili makubwa katika Waislamu. Naam, alikuwa na kundi kubwa na alikuwa akisema jamajimul Arab ziko katika mikono yangu, nina watu wengi ambao kwamba wako tayari kupigana na mimi, lakini zimwagike damu kwa ajili ya sulta, zimwagike damu kwa ajili ya kiti cha uongozi, la wallah, sikubali hata damu moja imwagike na kwa ajili ya uongozi. Akawacha Sayyiduna al-Hasan. Angalia, na ishara ishatolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hili ni somo kila mmoja atakana litazame kwa uzuri, haswa wale ambao kwamba wanapigania viti vya uongozi, sawa uwe ni uongozi wa juu ama wa katikati ama wa chini, wowote ule, usiwe tayari kumwaga damu kwa maslahi yako wewe ya kibinafsi ya kupata kiti cha uongozi. Chukua somo kutoka kwa Sayyiduna Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu. Hivi ndivyo inavyotakikana. Maslaha ya umma, maslaha ya jamii yawe mbele zaidi kuliko maslaha yako wewe ya kibinafsi. Ikiwa kufika kwako katika uongozi ama katika kiti cha uongozi itakuwa ni kwa kupitia kumwagika damu, basi hakuna maana yoyote. Leo angalia nchi ngapi katika huu ulimwengu watu wanauana, vita haviishi, damu zinamwagika, roho zinatoka. Kwa sababu gani? Kila mmoja anapigania uongozi. Hatumtaki fulani, lazima tumuondoe ili sisi ndo tushike uongozi. Kwa nini damu zimwagike? Ati kwa sababu ni uongozi. Mfano mkubwa huu ametupa, ama somo kubwa ametupa Sayyiduna Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo tumesema hii ilikuwa ni maukifu ambayo kwamba tayari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashaichukua. Jambo ambalo kwamba twahimizana daima, wote hawa sawa ni yeye Al-Hasan, sawa ni babake Ali, sawa ni Muawiya, wote hawa ni sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, fitna zilitokea kati yao, lakini dini yetu hatuichukui katika mawake. Nasema hili daima, sisi hatuchukui dini katika matokeo yalotokea kati yao, matokeo ya fitna. Ukichukua dini yako katika matokeo ya fitna, dini yako itakuwa ni ya fitna. Chukua dini yako kutoka katika kitabu cha Allah, chukua dini yako kutoka katika sunna ya Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Usichukue dini yako kwa kupitia awatif, kwa kupitia emotions zako ama hisia zako wewe ukaona unipendelee upande huu fulani aliuliwa, basi mimi nitakuwa upande huu, nitatukana upande wa pili wote. La, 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 la. Sote tunahuzunika kwa kuuliwa Hasan, sote tunahuzunika kwa kuuliwa Ali, sote tunahuzunika kwa kuuliwa Hussein, lakini isikupelekee ukafika daraja mbaya zaidi, mapote mawili ambayo kwamba yamepotoka katika haki. Kuna muhib mufrit na kuna mubghidh ambaye kwamba pia yuko katika tafrit. Watu wamegawanyika makundi kadhaa. Kuna yule ambaye kwamba anadai yeye anapenda, anakwambia mimi nawapenda Ahlul Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sawa, wapende, na kuwapenda ni dini. Kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Mwenyezi Mungu asema katika Al-Qur'an Al-Karim, waambie ewe Muhammad, siwaulizi ujira wote, sitaki ujira wote kutoka kwenu mimi, isipokuwa nini? Kuwapenda watu wangu, kuwapenda jamaa zangu, hilo basi, sitaki ujira wote kutoka kwenu. Kwa hivyo kuwapenda ni dini, kuwapenda ni imani. Twajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwapenda nani? Ahlul Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndio ilikuwa nahji ya masahaba.
Ikiwa wewe wadai wafuata maswahaba, wapenda maswahaba, basi kupenda kwako maswahaba haimaanishi uwachukie Ahlul Rasulillah. Walikuwa wakiwapenda, na Sayyiduna Abu Bakar kama ilivyokuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari akisema urkubu Muhammadan fi ali baiti, mchungeni Muhammad katika ali baiti zake. Vile vile akisema Sayyiduna Abu Bakar, la qarabatu rasulillahi ahabbu ilayya an asila min qarabati, jamaa za Mtume sallallahu alaihi wasallama napenda zaidi kuwaunga kuliko jamaa zangu mimi mwenyewe. Hivi ndivyo walivyokuwa sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo wapende ali baiti Rasulillah, lakini isifike katika ifrat, ukavuka mipaka, ukawa na itikadi za ziada kwa wao ni maasumina, hawakosei. Alismatu li Rasulillah ama li Rasulillah, isma ni ya mitumi, si ya watu. Wao ni bashar kama wengine. Naam, wana fadhila, naam, wana daraja yatosha kuwa wananasibiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hawajafika daraja ya isma. Kwa hivyo wapende, lakini usifike daraja ya ifrat, na vile vile usifike daraja ya tafrit ukaenda ukawachukia. Kuna watu wamefika daraja ya nasb, wamekuwa ni nawasib, wakitajwa Ahlul Baiti Rasulillah nyuso zishakunjana, zishapiga wekundu, hawana raha kabisa. Asizungumzwe Hasan, asizungumzwe Hussein, asizungumzwe Ali, zungumza watu wengine wote, lakini hawa usiwazungumze. Hana raha yeye moyoni mwake wanapozungumzwa Ahlul Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hili nalo pia ni kosa, haitakikani hivyo. Kwa hivyo toka katika kundi hili na toka katika kundi lile, kuwa katikati kama alivyosema Sayyiduna Ali, tunataka kundi la annamatul awsat, kundi la kati na kati. Hawako katika chuki za wenye kuchukia, wala hawako katika kuvuka mipaka kwa wale ambao kwamba walopenda. Na ndio maana Sayyiduna Ali Zainul Abidin radhiallahu anhu, mtoto wa Sayyiduna Al-Hussein, kitukuu cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, anataja al-Imam Ibn Sa'd katika Tabaqat al-Kubra, anasema Sayyiduna Ali alikuwa akiwaambia wale wafuasi wao, yani wale wanaodai kuwapenda Ahlul Bait, wakavuka mipaka, ikawa kwa kudai kwao kuwapenda Ahlul Bait wakatukana maswahaba, wakalani maswahaba, wakawavukisha mipaka Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na kuwapa daraja za ziada kuliko zile ambazo kwamba wanazo. Sayyiduna Ali Zainul Abidin alikuwa akiwaambia, ya ayuhan nas ahibbuna hubba alislam fawallahi ma zala bina ma taqulun hatta baghadtumuna ila an-nas. Anapokea al-Imam Ibn Sa'd katika Tabaqat al-Kubra, anasema Ali Zainul Abidin, ya ayuhan nas, enyi watu. Sayyidina Ali Zainul Abidin, mtoto wa Sayyidina Hussein, alikuweko Karbala. Sayyidina Hussein akipigwa vita, akiuliwa, ameyaona yote hayo, lakini hakwenda kutukana mtu wala kulaani mtu wala kuvuka mipaka ya sheria. Asema ya ayuhan nas ahibbuna hubba alislam, enyi watu tupendeni mapenzi ya Kiislamu, mapenzi ambayo kwamba hayana kuvuka mipaka. Asema fa wallahi ma zala bina ma taqulun hatta baghadtumuna ila nnas, wallahi hayakutuacha yale ambayo kwamba mnayasema mpaka mumetuchukiza kwa watu. Yani moja katika sababu za watu ama baadhi ya watu kuwachukia Alu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ni hao hao wanaodai mahaba kwa Alu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam baada ya kuvuka mipaka yao. Asema famazala bina ma taqulun hatta baghadtumuna ila nnas, hayakutuacha, ametugandama yale mnayoyasema mpaka mkatuchukiza kwa watu, watu wakawa wanatuchukia. Kwa hivyo usiwe katika ifrati ya muhibbina wala katika tafriti ya mubghidhina. Wale ni sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuwa makini, usije leo ukasema kuwa masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walirtadi isipokuwa watu watatu ama watu wa saba. La ilaha illa Allah. Masahaba 114,000 ama masahaba 140,000 katika riwaya nyingine, wote walirtadi isipokuwa watu watatu ama watu wa saba. Tuenda wapi? Na Ahlu Badri wako wapi? Wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema yamalu mashitum fa inni kad ghafartu lakum, ama la'alla Allah attala ala ahli Badr faqala a'malu ma shi'tum fa inni kad ghafartu lakum. Watu wa bai'atu ridwan wako wapi? Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Wako wapi waliobashiriwa pepo na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasokuwa na idadi, wale 10 wanaojulikana na wengineo, wote hawa waliritadi? La, Allah Allah fi ashabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia akasema, Allah Allah, na wahusia kwa masahaba zangu.
La tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Na kama vile alivyotoa wasia kwa masahaba zake, vile vile ametoa wasia kwa ahli baiti zake, akasema udhakirukumullah fi ahli baiti. Katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake, na wakumbusha Mwenyezi Mungu kwa ahli baiti zangu. Kwa hivyo ahlu sunnati wal jamaa ni watu wa annamatul awsat. Hatuko katika kuvuka mipaka katika kupenda, wala hatuko katika kuvuka mipaka katika kuchukia. Tuko kati na kati, tunawapenda ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, na vile vile tunawapenda sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Hawa ni kizazi chake na hawa ni marafiki zake, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujumuishe pamoja na wao katika al-Firdaus al-A'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sayyiduna al-Hasan ibn Ali baada ya kutanazal, baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa katika kundi lake kama kawaida wakampinga Sayyidina al-Hasan, kama alipofanya Sayyidina Ali alipofanya tahkim, kama tulivyoeleza katika juma lililopita. Kuna watu walimpinga, walimkhalifu Sayyidina al-Hasan, vile vile wakamkhalifu. Wengine wakawa wanamwambia ya ara almu'minin, ewe aibu kwa waumini. Sayyidina al-Hasan akawa anamwambia al-aru wala an-nar, afadhali aibu kuliko moto. Sawa, wewe ukiwa kwako wewe ni aibu, mimi sijali kwako. Tatizo tulokuwa nalo, jicho lako wewe baki nalo mwenyewe shekhe, mimi halinijalishi, mimi nataka jicho la Mungu, mimi tajali jicho lako. Al-aru wala nar, afadhali aibu kuliko kwenda kuchomwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umwagikaji wa damu. Angalia jawabu lilomtoka Sayyiduna al-Hasan radhiyallahu anhu, wakamfanyia vitimbi, wakamtilia sumu Sayyidina al-Hasan, wakataka kumuua Sayyidina al-Hasan radhiyallahu anhu, mwisho akafa kwa athari ya sumu radhiyallahu anhu wa ardah. Kabla ya kufariki akawa anatoa wasia, akamwambia ndugu yake Sayyidina al-Hussein, nenda kwa Ummul Mu'minin Aisha, umwambie naomba nizikwe na babu yangu pale karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake Abu Bakr na Umar. Sayyidina al-Hussein akaenda kwa Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Aisha akakubali. Lakini angalia fitna, baada ya kufariki Sayyidina al-Hasan anachukuliwa kupelekwa kuzikwa katika hujra Sayyidatuna Aisha pamoja na babu yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Akatoka Marwan ibn al-Hakam na masilaha na majeshi, akasema hazikwi huyu katika chumba hicho. Ikiwa Uthman ampelekwa Baqi, ye nani azikwe hapa? Chuki hii ni shajara iko kutoka wakati huo. Mtu ana chuki tayari na nini? Na alubaiti Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hazikwi huyu mtu hapa. Sayyidina al-Hussein akawa ni mkali, ataka kupambana naye, lakini akakumbuka wasia wa ndugu yake Hasan kabla ya kufariki, akasema ikiwa kuzikwa kwangu katika hujra ya Sayyidatuna Aisha itasababisha umwagikaji wa damu, basi niko radhi, nipelekeni Baqi, wacheni msinizike hapa, sitaki. Angalia, alipokuwa hai hayuko radhi damu zimwagike, na baada ya kufariki pia hayuko radhi damu zimwagike. Basi Sayyiduna Al-Hasan akachukuliwa akapelekwa katika Baqi, akazikwa ubavuni wa mamake Sayyidatuna Fatima Zahra radhiyallahu anha wa ardaha. Kafariki mwaka wa 51 akiwa na miaka 47. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu, amweke pema, atujumuishe pamoja na yeye na babu yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fil firdaus al-a'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ni masomo mengi tunayopata katika maisha yake. La muhimu zaidi sulha aliyoifanya Sayyiduna Hasan kuzuia umwagikaji wa damu, hata kama itakuwa ni kufanya tadhhiya na kujitolea mimi nikose uongozi. Tumomba Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر.